Mkuu, huyu kama hana akili vizuri usimtilie maanani.
Ndo aniite mimi kijana, hajui mimi ni nani. Hebu msogezeni hapa kwanza niongee naye.
Kimenuka. Kijana, hivi kwanza nikuulize swali, una akili timamu? Nitakulamba makofi. Utamwachaje mwanamke mwenye hela? Una akili kweli? Au watumia kinyesi kuwaza?
Hapa tunazika au tunasafirisha leo?
Unaweza ukanipa sababu kuu nne za kupotea ofisini ghafla?
Basi kwanza kabisa ningependa kushukuru mapenzi. Imetokea kama bahati mbaya tu, sikutarajia yote haya kama yangetokea leo. Kwanza eti bosi, kupendana na mtu ni kazi. Mimi nimeshapata mpenzi.
Ati nini? Umepata mpenzi?
Ndiyo, tena sio mpenzi tu, ni mpenzi na watoto wake.
Yaani umependa mtu na watoto wake na unajisifia. Wewe una akili kweli? Yaani hapa kazi afanye nani? Saa 6 ilitakiwa nitoke hapa niende Dubai kuchukua suti, alafu nipite Washington kuoga, alafu niende Oman kwenye kikao. Lakini sikuwa na mtu wa kumuacha hapa ofisini. Unajua mimi ni wakili wa serikali, muda wote naweza kuondoka. Ilikuwaje ukachelewa ofisini?
Ulikuwa na safari? Ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Kuna mtu mmoja anaitwa Dismas Bright. Kamshitaki mbwa wa jirani yake kula paka wake. Kwa hiyo mzozo ulikuwa mkubwa sana, ndio ikabidi amtafute mtu mmoja anaitwa Colin, yupo Sweden, ndio akampa namba yangu, ndio mimi naenda kusimamia kesi ya yule paka ili apate haki yake.
He, yani kumbe na paka wana haki na wanyama wana haki. Mimi mbwa wangu aligongwa na gari. Sasa hivi mguu mmoja wa nyuma hufanyi kazi. Utanisaidiaje?
Isho, yani mbwa wako tena, yani bora hata angekuwa mbwa mtu mwingine. Mbwa aliyezaliwa Tanzania ni bora angekuwa mbwa mtu mwingine, sio wako. Huyo mbwa wako anaona wachawi anaanza kusali baada ya kubweka. Huyo ni mbwa tena, mbwa hataki chakula kipya, anataka chakula cha kubakiziwa. Huyo mbwa ana wenge, akiona mbwa jike anafuata nyuma, alafu hata atongozi. Huyo ni mbwa, huyo ni mbwa gani? Anafurahi tu kumuona, ataacha kugongwa na gari. Sasa kwa haraka haraka, hebu bila kupoteza muda nipe namba yake huyo.
Unajua unaongea nani? Okay, sawa. Afande, mleteni huko kwenye chemba.
Na kunifuatafuata nyuma kama mkia nimezaa dunia, wa shida gani? Mama, madaftari yangu yamebaki pepa mbili tu, lile la shule na lile moja la hisabati na lile la Kiswahili. Yaani kwa ulivyokuwa muongo mpaka unashinda kujielezea. Babako mbona hujamwambia? Sikawatelekeza hapa. Unajua mimi natolea wapi? Unakuja tu hapa eti yo, mama sio madaftari yameisha, sio mara oni nini, sio pepa mbili zimebaki. Kwa akili gani ulizonazo darasani? Wewe si mvuta bangi wa baadaye.
Hebu zima taa.
Jamani mtaniua. Afande, afande unang'ata. Utanitoa moyo afande. Afande unikaba moyo. Wewe majeshi gani unang'ata?
We naye bosi bwana. Asa mimi bosi nilichokuwa nataka, nilikuwa nataka unikope.
Nikukope, yani una shida na pesa?
Ndiyo. Alafu nadhani ni nyingi basi. Mimi kwa nataka 100,000.
Isho, yani niwashe renji yangu nikadraw 100,000 pesa ya choo cha kulipia Dubai kweli? Hebu acha kunichanganya. Mada ya kukopa iwe hela kubwa. Hebu yani mimi natakaga nikikudai nijisikie vizuri, nijione ufahari kumdai mtu. Sasa nikudai kweli, nikudai 100,000 nakuja kichwani. At least chukua milioni 10 au nataka nikupe hiyo hiyo, sina hela nyingine tofauti na hiyo milioni 10. Kama nataka 100,000 sina.
We bosi, milioni 10. We 50,000 una bosi kweli? Au si majaribu? Hebu kwanza bosi, subiri kwanza. Utanipa tu, mimi najua wewe hatushindwani. Sasa, alafu nimesahau. Kuna ile gari liko pale nje, lina siku ya 5 leo, lina vumbi nje ya geti pale, alitumiki. Kweli lina kazi na shida gani? Kama ni fundi nimuite leo leo.
Unasemea ile Audi ile iliyoko pale nje. Ile gari nimeitupa, nasubiri tu lori lije likalichukue kaitupe baharini. Ile gari ina dharau. Mimi na mimi sipendagi dharau. Siku hiyo niko barabarani naenda kufuata enesi Serena Hoteli, ikajiwasha mziki kwa mshituko, nikachenjeuka kwenye gari nikagonga BMW X6 mpya kabisa, ni namba E ya dada fulani hivi, nikaharibu taa ya nyuma. Yule dada akaanza kunilalamikia, akaanza kunibwatukia. Nikamwambia dada, iache hiyo gari yako, nenda yadi kachukue nyingine. Nikampa gari nyingine mpya kabisa.
Ile afu ile ya kwake X6 nikampa omba omba mmoja alikuwa pale, nikamwambia sasa wewe kazi yako itakuwa ni kuombaomba upate hela ya mafuta, gari ushapata. Ndo nikaja nikaacha pale nje, kale nikakutupa kale. Kana mambo ya ajabu, kana mtindo wa kujamulia kenyewe bila kupangiwa na mtu.
Haya, namba unayotaka wewe ni ya Tigo ya Voda?
Sitaki, msinipangie, sitaki namba yoyote. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.